La utapeli. Pap, ni aje wasee? Naitwa Charles Kiplangat Ngeiywa. Leo niko na boy hapa anajulikana kama Yobra. Na vile unaona kazi inaendelea saizi. Kazi ni online, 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 online. Corona mazee imekuwa kitu moja ambayo imeeducate wengi sana. Na bado pia inabeba wengi sana. Kiufala, yani kila kitu tu. Yobra, ni aje bro?
Popoa popoa.
Unaweza ambia wale wasee wanatutazama ni nini unafanya, ni kazi gani inaendelea saizi kwa simu?
Ah, niko kazi tu, natafuta simu, natafuta mapesa hapa. Na sio online working hii ya business at all, global law. Ni mtu tu, mtu anajisikia kutumia pesa anatuma tu. Hivyo hivyo tu.
Sasa msee anakutumia aje pesa? Najua sasa nashindwa. Msee anaanzaje tu kukutumia pesa?
Ah, si unajua hapa Kenya wase wako na do. Lakini wanahitaji reason ndo wakupatie hizo pesa. So mi niko hapa na account ya Washii. Mtu ana wasupa.
Ya washia zini warembo. Wa super. Hiyo account iko wapi? Iko Facebook, iko Twitter, iko YouTube, iko wapi?
Iko Instagram, iko Twitter, iko Facebook, kote kote tu.
Mpaka Telegram.
Iko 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 iko.
So how does it work? Inafanya aje as in?
Ah, si unajua na hii mnahitaji lockdown, si ndio? Hii lockdown wasee wanahitaji at least ka warmth na watu wamezoea kunyonga pia wanyonge. Kwa hivyo watu wanahitaji kuona nudes na sio magirlfriend wa watu wengi wanatuma nudes. So utanitext FB hi, uniombe nudes, nikwambie tuma ka kitu. Unatoboka polepole, mimi najipanga na ganji.
So hapo FB umeweka picha kaa gani?
Hmm?
Umeweka picha kaa gani?
Ah, kama picha sexy tu, picha za wasupa tu. Si unajua ni confidential. Anaweza sikia akose kutuma kitu.
So umeweka picha pale, msee akikuinbox unamwambia ni aje? Sasa anajua wewe ni msupa ama anajuaje?
Basi anajua mimi ni msupa obvious. Huwezi inbox chali. Na by the way hakuna mi yani siwezi enda inbox ya mtu nimwambie hi, nitumie credo. Hapana. Nitakuomba credo kama wewe mwenyewe unanitext. Yaani unataka nikuongeleshe. Si unajua siwezi kuongelesha na text nimebaiwa na msee mwingine.
So boy akikam unamwambia sina credo.
Ah, naangalia DP kwanza, unajua. Najua ka dem tu, hata dem super tu ukimtext FB. Anaangalia DP ama hata WhatsApp. Naangalia DP ndio decide kama ata reply text yako ama hapana. So mi niko hivyo. Naangalia DP nione unaweza toa credo ama unaweza toa M-Pesa. Basi.
So Yobra unasema pale Facebook, Telegram, wasee wanakujua kama wewe ni msupa.
Msupa, msupa mara tatu.
Eh? So per day unaingiza kaa ngapi hivi?
So nikiwa kwa mfano sasa nikiwa mahali kama hapa niko na wifi. Nikaa tu Windows tu kwa siku moja. Kitu kama 1K ni rahisi sana. Ndo maana tu ndio mjengo pia ni kazi, lakini naonanga naweza kaa indoors hivi nitafute 1K. Si unajua mjei msee wa mkono naunda 400 mpaka jioni. Lakini sasa kaa ni kukaa tu kuoperate simu 1K.
1K.
Siku ngapi hizo? 2.5.
Wase leo naambia wale maboi ambao wanaenda wanaona picha ya dem Facebook, Telegram, kila kitu wana like. Huenda mmekutwa. So Yobra, vile uko hivi uko na WhatsApp group ama uko na Telegram group ama uko na Facebook group ama uko na nini ambayo iko active saizi?
Iko active. Ah, kila kitu iko active. Telegram, FB, WhatsApp, kila mahali.
So chali akikutext, anakutext WhatsApp ama inbox ama aje?
Ay, mahali popote tu mi nita reply tu. Si unajua ni kama hizi ushawahi fanya hii kazi ya kutembeza matisho ama masaa, tuseme hawking, eh?
Hawking.
Kwa hawking ukienda kwanza wanakwambia usiwahi underestimate msee. Kwa hivyo msaki ni text kwa namba yangu mimi mwenyewe huwa na grey tick wase.
Aha, anacheza kaa dem, anacheza kaa dem, eh?
Lakini sasa kwa yangu unaona kwa yangu mimi mwenyewe.
Si madem ndo wana critique.
Yangu mimi mwenyewe si unajua sasa maselebu wanajifanya fanyanga hivyo. Mtu akinitext yeah anaweza grey tick. But hii ya Ya mshi siwezi kugrey.
Na sasa msee akitaka kukucall, for example anajua wewe ni dem.
Oh.
Alafu huyu msee atake kukucall. Wakati anakucall unafanyaje? Because lazima anataka kusikia sauti yako.
Na receive.
Alafu
Ah, sauti ya kazi iko tu. Sauti ya kazi iko.
hebu chapa kaintro sauti ya kazi.
Ah, usijali.
Eh?
Sauti ya kazi iko.
Iko sauti ya kazi. So unasema hello Njeri, Njeri Masi, eh.
Eh, sauti ya kazi iko. Ah, zi, unajua by the way mi huona kama
Ama unaongea sasa ni let na kupigia kesho ama ni sauti gani unatumia?
hapa natumia sauti yangu, tunaweza ongea hata wanao kama hiyo sauti haijabadilika.
Na akicall kama uko kwa wasee sasa wale wajui biashara unafanya. For example sasa vile tuko hapa kucall sahii na maybe wasee vile wazangu wako hapo nyuma ya kamera, hutaki ujue wanafanya hii biashara. For example unafanya mjengo alafu msee ana call, unafanyaje?
Ai, I don't care.
Eh, unalenga?
I want money, eh?
Eh.
Mimi siishi maisha ya mtu, si ndo?
Eh.
Naishi maisha yangu mimi mwenyewe.
Ni hivyo bro.
Eh, ukiishi ati oh, mtu ataniona ataniona. You cannot do anything. Lakini sasa mimi hata mmejaa aje, hata nikipita mahali kwa crusade, mtu apige simu, ni client. I need money. So unajua huyu msee ako na shida na mimi nataka pesa. So unajua definition ya pesa mwenyewe.
Ni hivyo, pesa ni pesa.
Pesa ni pesa. Na pesa ni reward just after solving someone's problem. Yeah.
Yaani reward.
So someone is horny and I got the medicine.
Eh.
Lazima ni mwai tu.
Bro, tunasonga mbele, umesikia pesa ni reward after solving someone problem. So Brayo, hapo kwa solving someone problem, umehai hook up as in msee anasema to meet sasa. Sasa unajua ukimeet ndo solving someone problem.
I have kitu kaa namba 3 ama 4. So utanitext na hii namba nikwambie na kuhook up, eh? Na nakuhook up na namba yangu ile ingine. So mimi mwenyewe nitajua tu venye nakuchatisha huko. Nitakwambia tu juu nimeka hook fee ya sugar mummies kwa pesa mingi ndo mtu asimake. Unajua sugar mummy wanakuwa na do. Huyo hawezi hitaji umtumie fare. Lakini sasa mademu wa kawaida nimekata 300 peke yake, 300. So unatuma, naenda kuchatisha huko na kuitisha fare huko. Na unatuma huko fare, huku unatuma huko fee.
Ehe.
Tumemalizana.
So wewe ndo unakula fare za wasee hapa.
Nakula fare, nakula huko fee.
Eh. To make it clear, as in hii fare ikituma ni wewe ndo unakulanga hii fare.
Nakula credit. Hii fare nakula, eh?
Ehe.
Unajua sijui hata kama ni makosa ya demu. Na sidhani kama niko peke yangu hii industry.
Eh. Do
Juu hii kushindia ati oh, mademu wanakula fare, mademu wanakula fare. Huenda sio mademu. Ni bazenga tu.
Brayo, the worst ishai kuwapenia kwa hii biashara, as in kuna siku tu imefika kwa kona unaona hapa huyu msee amekuwa mjanjezi. As in anataka hook up na amekuwa mjanja. Kuna mtu ashai kushinda akili ama unachezanga tu?
Kuna kwa na mwingine anasema fanya hivi, acha ni meet na huyo msupa mwenye una hook up na yeye, alafu tutanini, alafu nitakutumia pesa.
Eh. Eh. Eh.
Ai. Mimi nampeleka tu mzuri, namwambia sasa wewe fanya hivi.
Eh.
Tuma nusu nikujenge huko.
Eh.
Mkimiti na yeye unamalizia.
Eh.
Sasa hiyo nusu tutakuwa tushamalizana.
Oh, nusu ishatokana.
Hata kama ni kiwani tu.
So we hapa unajaribu kuambia wasee kwamba we ni ule ni msee mwenye uko na tuseme uko na academy ya madem for example. As in we una lease, unapeana sasa.
Sasa mademu ni namba zangu. So napeana namba zangu huku. Unajua nakupea namba yangu hatafi.
Ehe. Anaitwa Yobra. Yobra, ukiangalia kamera yetu unaambia wale wasee ambao wanaibiwa, ambao wanatuma fare kila siku, unaambia nini wale wasee wanatuma fare?
Wenye wananitumia wanaweza endelea kutuma juu I need money,
Ehe, ni biashara bro.
Lakini kama ni demu yako na nakula bana lockdown pesa.
Sasa hii msimu ya corona.
By the way kuna kitu sijakwambia. Mi huona ni kama sijui ni Mungu ama hii kitu nikaa nimepewa tu ka talent kakupanisha hawa sijui. Unaona?
Unasema umepewa talent ya kupunish maboy child.
Ya kupani. Na huyu ni Mungu. Hii sio wizi sasa hii.
Eh.
Juu ingekuwa ni wizi.
Eh.
Ai. Sicheze tangu 2016 niko industry miaka ngapi? 4.
2016, 2017, 2018, 2019, 2020.
Sasa tuko mbao mbao.
4 years eh. Uh-huh.
Niko tu hapo. But mi nakutananga na mtu ako na bibi, but anasema bibi ako mbali, so anahitaji mwanamke.
Wasee wakuwe loyal kwa mafamili zao.
So mi na deal na yeye. Na kila season nafaa kuwa na main key, yani boyfriend. Yani kama kuna watu hawajatuma leo, huyu boyfriend tu lunch lazima atabuy.
Na ameacha hao njaa.
Lazima tu ni na ako na bibi. Kama kuna time mwanamke amenipigia simu akaniambia, "We sis, nimeona namba yako kwa simu ya nani ya bwanangu, mnaongea mambo sijui nini.
Oh my God. Hamna chat.
Kama unataka kuolewa na yeye please jua ameoa na maisha tunaishi huku hata niko na mtoto hata hafanyi kitu yoyote."
Ni ngumu.
Nikamwambia, "We tulia tu, sitakutana na boy wako, mi hakuna commit. Umeniambia na mko na mtoto na hakuna kitu anafanya, nitakusaidia. Tulia tu, nipe tu wiki moja, wiki tu moja tu peke yake, atakuja mwenyewe, atabadilika. Jua nadhani ako na demu hapa, atabadilika. Sikutaka hata huyo demu ajue mama.
Ulicheza kaa wewe.
Nicheza kaa mimi kapanish mzee. By the way, huyo mzee ndiye huyo alinilisha poa juu unaona, I had a phone, I had kama Infinix Hot 6 imetoka tu, natumia pesa nikanunua.
Alikulisha poa. Alikutumia mangapi hivi?
During to that week akaniuliza nikuwekee lapi kwa gari ikuje.
Kutoka alikuwa wapi?
Niko Nairobi, so mi nilimwambia niko Bungoma. So nikamwambia, "Ah, hapa palapi,
YouTube na mitandao za madem leo mmejua Yobra is here behind the scenes, but siwezi sema zile fan page za Telegram na zile za Facebook zote because of ni kazi na tunaheshimu kazi ya msee. So cheza kawa wewe kila wakati unapopatikana, wewe tuma tu fare, fare inaendelea kukulwa. Wale wanaume ambao wanaona kwamba they need more than one so that they can also get some services, hiyo wakati ya kafi bro, mmekamatwa, tuma fare.
lakini kama unahitaji kunyonga usidanganywe. Tuma pesa, niko hapa, niko hapa nakuhudumia."